Mpira wa wavu mkoa wa Dar es Salaam. Ligi hii ilikuwa na takriban timu kama 24. Kwa kuna timu 12 za wanaume na timu 12 za wanawake katika upande wa Serie A na Serie B. Kulikuwa kuna mikondo miwili. Katika hii mikondo miwili, wale Serie A walikuwa na maintain wabaki Serie A, wale Serie B walikuwa wanatafuta nafasi ya kuja Serie A. Kwa hiyo kulikuwa kuna mchuano mkali sana kati ya zile nafasi za chini Serie A na nafasi za juu Serie B kwa ajili ya kupishana kwenye hiyo mikondo miwili. Actually upinzani umekuwa ni mzuri. Ukiangalia Serie B toka tumeanza kuna timu kama Bandari, TBS, kwa upande wa kike kuna Bandari, kuna Tai, zilikuwa zina upinzani wa hali ya juu sana mpaka kufikia hatua ya kuweza Bandari wanaume na wanawake kuwa mabingwa kwenye upande wa Serie B. Ni jitihada ambazo zimefanyika kwa upande wa wachezaji, kwa upande wa coaches, kwa upande wa management. Tunaamini wamekuja huku Serie A, mwakani kutakuwa kuna upinzani mkubwa sana katika upande huo. Halikadhalika timu zilizoingia finali upande wa Serie A, kuna timu za Jeshi Stars wanaume na wanawake, kuna timu ya QT wanaume, kuna timu ya Magereza wanaume. Ni timu kongwe hizi kutoa QT. Jeshi Star na Magereza ni timu kongwe. Ni mechi ambayo itakuwa ni kali, itakuwa mechi nzuri. Tuna imani watu watapata burudani nzuri. Na mwisho kabisa kwenye upande wa ushirikishwaji wa washabiki na watu wengine, tumeona watu wamejitahidi kuweza kuhudhuria kwenye hizi mechi, lakini tunaomba wajitokeze kwa wingi zaidi. Kama mwakani tunahitaji sponsor kubwa kwenye ligi hii. Sasa hivi ligi ina wachezaji wengi, ligi ina watu mbalimbali, hadi watu kutoka nje ya nchi wanataka kuja kucheza katika ligi ya mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo tunaomba watu, tunaenda kuwaomba udhamini wajitokeze watusaidie. Sisi kama chama hatuwezi kumaliza kila kitu, kuna sehemu zote tushikwe mkono ili tuweze kwenda mbele. Hii ni kwa maslahi ya mkoa lakini na taifa kwa ujumla.
Mwendelezo sasa mara baada ya kufanyika kwa ligi hii, watapatikana katika ligi hii watashiriki, watakuwa na nafasi ipi pengine?
Actually hii ni ligi ya mkoa. Kwa hiyo baada ya ligi ya mkoa kuna Taifa Cup. Kwa hiyo tutachagua timu ya Taifa Cup ambaye leo leo tutaitaja hiyo timu ambayo itajiandaa kwa ajili ya mashindano ya Taifa Cup yatakayofanyika mwezi wa 10 katika jiji la Dodoma. Vile vile sio tu Taifa Cup, kuna mashindano mbalimbali ambayo yataendelea katika ngazi ya vilabu baada ya kumaliza ligi. Kwa wachezaji wataendelea. Kwa mfano kama mwezi ujao kuna ligi ya taifa, baada ya ligi ya taifa kuna Nyerere Cup na mashindano mengine ya Open ambayo yatakayojitokeza na yaliyojitokeza hapo mbele timu zitashiriki. Actually mimi napenda tu kutoa shukrani kwa Kampala University kutusaidia ili eneo kwa ajili ya kutumia kuanzia mwanzo wa ligi. Halikadhalika watu ambao watakao kutusapoti, watu mbalimbali wako wengi, siwezi kuwataja wote, lakini mwisho kwa yote naunga mkono, napenda kusema afisa michezo wa mkoa katusupport sana kwenye kuweza kumanage mambo yetu yote ya ligi na wadau mbalimbali ambao wote wametusupport, tunashukuru sana.
Naitwa Rose Alfred Fusi, ni team captain wa timu ya Jeshi Star. Natakiwa kuwa na effort, kila timu inatakiwa iwe na effort, maana unakuja kwenye mashindano sio kama unakuja tu kushiriki. Kila mtu anakuja ana lengo lake, ana lengo la ushindi kufika kama hatua hii tuliofikia, maana kila mtu alikuwa anaitamani nafasi, kila mtu alivyo fight kwa mazoezi hivyo vyote mpaka kufika kwenye hii hatua.
Wanawake unawapa ushauri gani kuhusiana na mchezo wa volleyball?
Wanawake wajitokeze. Huu mchezo ni mzuri sana. Watu wanaona ni mgumu lakini ni mzuri sana. Kwanza una enjoy, pili kwa sisi wanawake tuna mambo mengi. Kwa hiyo ukifika katika viwanja vya michezo, ukijitolea kwenye michezo, unakuwa uko vizuri. Kwanza tunapenda kwa support yao, maana wengine wanakuja uwanjani hapa sio wachezaji ila wanavutiwa na huu mchezo. Mchezo ni mzuri sana. So nakimbilia kwenye football, kwenye basket na huu mchezo nao ni mzuri, tena mzuri sana. Hivyo wajitokeze tu waje wajiunge na wao, maana timu zipo nyingi zinapokea, zina upokeaji wa watu.
Kwa jina naitwa Julius Gati, ni mchezaji wa TBS, pia ni captain wa timu. Ya jambo la mashindano, mashindano yako vizuri kwa mwaka huu. Dereva wamejitahidi kwa namna moja au nyingine kutengeneza ligi mbili na Serie A na Serie B, ambapo kwenye Serie B kuna timu ambazo hazikushiriki National League mwaka jana, Serie A timu zilizoshiriki National League. Imesaidia kuonyesha wachezaji mbalimbali, maana ingekuwa pamoja kuna wachezaji wa Serie A wangekutana na Serie B, ingekuwa ni ngumu sana kuonyesha uwezo wa mtu binafsi mmoja mmoja. Yeah. Swala lingine kwenye timu yetu kuna vitu vingi tumelose, ndio maana mwenzetu tukapata nafasi ya kushinda. Kuna makosa tulikuwa nayo mengi, pia naweza kusema pia kuna uchovu wa hapa na pale. Maana jana tulikuwa na mechi ya finali ya Serie B na leo tumeamkia asubuhi playoff ya kupanda daraja, lakini ndio hivyo yametokea matokeo, tumepoteza seti 3-1. Tunamshukuru Mungu. Ya kikubwa nachowashauri watu wengine wasiogope kuwekeza katika volleyball. Volleyball pia inatoa, inasaidia kwa namna moja au nyingine.
Mimi kwa majina naitwa Clement Atanasi, Ni team captain timu ya Chui Volleyball Club ambayo inatokea 302 KV.
Sawa, mchezo unaonaje na matokeo pia mmeyapokeaje?
Mchezo kwa upande wetu ulikuwa ni, kwa ujumla mchezo ulikuwa ni mzuri sana, lakini pia tumefurahia kwa sababu haya matokeo yametubeba sisi timu ya Chui, kwa sababu ilikuwa ni mechi ambayo inaamua kwamba sisi tushuke Serie B ama tubaki ligi kuu. Kwa hiyo kwa matokeo haya imetupa sisi nafasi ya kubaki ligi kuu msimu ujao. Kwa kweli ushindani ni mkubwa sana kwa timu zetu sisi ambazo tunashiriki ligi kuu kwenye mchezo wa volleyball. Timu ambazo ziko ligi kuu ni timu ngumu sana. Kwa hiyo ukipata nafasi ya kubaki ujue kwamba timu yako ilikuwa na uwezo mzuri na inafanya vizuri kwenye huo mchezo. Kama ingekuwa tofauti na hapo matokeo ambayo sisi tumecheza mechi ya leo, ina maana TBS wangepanda ligi kuu, sisi tungeshuka ligi ndogo. Kwa hiyo mchezo kwa ujumla unakuwa kwa kasi sana.
Nini ambacho nakiona kiwango cha wachezaji katika mchezo huu wa mpira wa volleyball ukitofautisha na michezo mingine?
Kwanza ukicheza volleyball ni mchezo ambao una enjoy sana. Ni mchezo ambao unakuwa. Kwa hiyo kwa watu ambao wanaufuatilia huu mchezo na wanaweza kuwa karibu maeneo tofauti tofauti kwa sehemu ambayo eneo linalofikika kama hapa Kampala, na wakaribisha wao wanaona mchezo, kwa sababu huu mchezo ndani ya miaka miwili mitatu mbele kwa kweli utakuwa ni mchezo mkubwa sana. Ndio.
Tumalize na kwa timu yenu sasa, mikakati ikoje mara baada ya kupanda bila shaka?
Mikakati ipo kwa sababu tunategemea kuongeza usajili, kwa sababu kucheza kwenye nafasi ya playoff inakuwa ni hatihati kwamba timu yako inakaribia kushuka daraja. Kwa hiyo tumeona mikakati ni kwamba benchi la ufundi sisi limeona ni wapi tuna mapungufu mpaka tumefikia hatua ya kucheza playoff. Kwa hiyo mikakati ni kuongeza usajili au ni kuongeza training kwa kasi zaidi msimu ujao.
Nikushukuru sana, chochote ambacho ungependa kukizungumza pengine na wadau wa mchezo, mashabiki, watu mbalimbali wanaokutazama sasa hivi, ndio wakati wako.
Mimi nawakaribisha sana mashabiki mbalimbali ambao wanaupenda huu mchezo, wakaribie waweze kujifunza, waweze kuenjoy, na pia kama kuna watu ambao wanatamani kuwekeza kwenye mchezo wa volleyball, kwa kweli nawakaribisha sana. Ndani ya miaka mitatu mbele, kwa kweli tutakuwa tunaongea kitu kingine. Nawakaribisha sana, ni mchezo mzuri sana na ni mchezo unaokua.